Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, na baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa na Allah tabaraka wa taala. Pale Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala alipomsifia akisema, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iya ila Allahi biidhnihi wassirajan munira. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni siku nyingine tena, kwa idhni yake tabaraka wa taala tunaenda kuona mazito na matukufu yanaenda kupatikana katika mmea unaitwa shajaratul khurube, mmea au mti wa khurube, mti wa khurube ambao umepata kutumiwa na mtume wa Mwenyezi Mungu Suleimanu alayhi salam. Mtume Suleimani alayhi salam kapata kuutumia mmea huu kuwa ndiyo mkongojo wake, lakini pia ndiyo kautumia kwa kazi zake nyingine nyingi tu katika hali za namna hiyo. Lakini pia mmea huu wa khurub au fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, ambayo mimi Sheikh Hamis Suleimani, mimi kama mimi naita ni bakora ya wachawi na uchawi wao, kwa idhini yake tabaraka wa taala inaenda kupatikana siku ya Ijumaa mosi na siku ya Jumapili kwa mfululizo, sambamba na dua maalum kabisa ambayo utaenda kuipata siku hiyo kwa idhini yake subhanahu wa taala, na sadaka yake ni shilingi 10,000 kwa idhini yake azza wa jalla. Kwa hiyo wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi ya kibiolojia, unasumbuliwa na kichwa, unasumbuliwa na kifua kinabana, upumuaji umekuwa ni tabu kwako, tatizo la moyo kwako ni tatizo, tunasema sukari imezidi kwako, au mafuta yamezidi katika moyo wako na mishipa yako ya damu, lakini pia mgongo unauma, mabega yanauma, kiuno kinakaza, sijui magoti yanauma, yamesagika, au miguu inawaka moto na mambo mengine mengi sana. Njoo ujipatie fimbo ya Mtume Suleiman alayhi salam. Ina uwezo mkubwa sana wa kwenda kutibia maradhi yote ya kibiolojia ambayo mwanadamu yanamsumbua. Wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi ya PID au mfuko wa uzazi au mirija ya uzazi au mfuko wa ukuzaji wa mayai, au wewe ambaye unasumbuliwa na korodani, wewe unasumbuliwa na nguvu za kiume, basi yote kwa yote tunasema fimbo ya Mtume Suleimani ina uwezo mkubwa katika hali za namna hiyo. Lakini pia siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili tutaenda kupata fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, tunaita shajaratul khurub, ambayo mimi kama mimi naita fimbo ya wachawi na uchawi wao, bakora ya wachawi na uchawi wao. Hii inaenda kutibia maradhi mazito sana ambayo yanatokana na uchawi. Kwa wale ambao waliorogwa, leo hii wako vitandani, watoto wamekuwa ni kama nusu wenda wazimu. Ndugu zetu wapo au watoto wetu wapo, dada zetu, kaka zetu, viungo vyao vimevunjika vunjika. Mtoto amezaliwa vizuri, lakini kukua tena imekuwa ni mtihani. Tunasema kwamba viungo vyake havikazi, shingo halikazi, miguu haikazi tena, amekuwa kama mtu aliyevunjwa vunjwa viungo vyake katika hali za namna hiyo. Lakini wale ambao hawajapata kuolewa kwa sababu tu ya kufungwa na machawi, basi ni siku ya Jumamosi na Jumapili yake. Wale ambao pia uzazi kwao umekuwa ni shida sana, ni siku ya Jumapili na Jumamosi yake. Lakini wale ambao kwa ajili ya biashara wanachezewa na majini, wanachezewa na mashetani, wanachezewa na wachawi, yote kwa yote tunasema bakora ya wachawi na uchawi wao inaenda kupatikana siku ya Jumamosi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Na mimi nimekwisha anza maandalizi ya kuindaa kwa utaratibu maalum ya kuweza kuipata wewe ndugu yangu unasikiliza kipindi hiki, ili uende kuondokana na shida zote zinazokuandama katika maisha yako.
Bado tunapatikana hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo, au barabara ya kwa Jone, tupo jirani na Amigo. Kwa wewe ulioko hapa Mtwara mjini, jitahidi chukua bodaboda tu mwambie nipeleke Amigo. Ni rahisi na ni maarufu sana. Utafika eneo lilo hapo, na hapo ni jirani na yetu. Hiyo sehemu maarufu tunayoita Amigo ni jirani na nyumba ya tiba na dua. Nyumba ya tiba na dua imezungukwa na michongoma, yani ni nyumba ambayo iko ndani ya michongoma. Ukifika tu pale kwamba bodaboda amekufikisha kwamba hapa ndio Amigo, basi ukiangalia katika zile nyumba zilizoko eneo lile liloshushwa pale, ni kuna nyumba ambayo imezungushwa na michongoma, basi hiyo ndio nyumba ya tiba na dua iko hapo. Ama wewe ambaye unatokea vijijini, yani Mtwara vijijini, manake utachukua kihaisi, utakuja kushukia soko la Chuno. Ukishashuka soko la Chuno, hapo chukua bodaboda, mwambie nipeleke Amigo, jirani yake panafanywa dua, basi atakuleta mpaka hapo nyumba ya tiba na dua. Kwa wewe ambaye unatokea nje ya wilaya ya Mtwara mjini, Mtwara Mikindani, manake tunasema hivyo, manake unatokea Tandahimba, unatokea Newala, unatokea Masasi, unatokea sijui na Nyumbu, sijui unatokea wapi na Chingwea, unatokea sijui wapi mkoa wa Lindi, manake utashukia Mkanaredi. Na ukishashukia hapo Mkanaredi, chukua bodaboda, mwambie nipeleke Amigo. Na hapo Amigo utaona nyumba aina ya kushia kwamba hapa ndio Amigo, kuna nyumba ambayo ilizungushiwa fensi ya michongoma, ndio hiyo hiyo, bila hata kupata shida wala kupepesa macho. Ingia hapo, ndio nyumba ya tiba na dua, nyumba iliyokuwa salama yenye kujenga amani na utulivu katika mioyo na miili ya watu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, waweza kunipigia mimi Sheikh Hamis Suleimani au kwa nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 678552, 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ndugu zanguni, jana tulikuwa tunaelezea baadhi ya shuhuda za watu ambao waliopata kutumia fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam kwa kutibia maradhi ya kichawi au matatizo ya kichawi. Tulipata kumwona mama mmoja ambaye yeye alipata kuolewa, lakini alikuwa anasumbuliwa na jambo la uzazi kwake yeye, na akapata kutumia fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam na akarudia kwa vizuri, na hapo akasema mpaka hapa natoa ushuhuda huu, yeye alikuwa ni mjamzito na anasubiria tu miezi kadhaa aweze kumpokea mwanaye kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini wapo wengine ambao wakatoa ushuhuda kuhusiana na mtoto wake, anasema binti yake alikuwa hapendi kuolewa, yani yeye jambo la kuolewa kwake ni ugomvi, yani ukitaka kugombana naye mpe jambo la kusema kwamba kwa nini huolewi. Lakini pia hata yule ambaye anataka kwenda kuchumbia aende akampelekea habari ya kutaka kumuoa. Kwa hiyo ikawa katika hali ya namna hiyo. Lakini pia ni binti ambaye alikuwa anapatwa na matatizo mazito, kifua kina bana, kichwa kinauma, anatamani apige makelele, mifupa na kadha wa kadha. Na zote hizo zikawa ni dalili za kujulisha kwamba huyu binti amepatwa na chawi za kufungwa kutoweza kupata ndoa. Lakini alipotumia mmea wa khurube au fimbo ya Mtume Suleimani au tunasema bakora ya wachawi na uchawi wao, dada yule akaenda kufunguka na akaweza kuondokana na yale matatizo na akapata mume, akaweza kuolewa na mama akawa ameandaa harusi ya binti yake. Kama hivyo ndivyo ilivyo, ndivyo ambavyo utakuja kuona kwamba wapo mabinti leo hii ambao wanazurura mitaani wakitafuta hata waume. Anajiremba kadri anavyojiremba, anapita masokoni, anapita huku na huku, alimradi aonekane na waja wa Allah tabaraka wa taala wapate kumstiri. Subhanallah, lakini haonekani.
Ametanguliwa na kivuli kizito, giza nene mbele yake, ametanguliwa na jipicha ya kishetani mbele yake. Watu wakimtazama hawaoni ule urembo wake, wanaona picha la jishetani fulani liko mbele yake. Basi mtu hata kutamani kusema kwamba huyu anafaa kuwa ni mke na kuwekwa ndani, mtu hata haoni namna hiyo. Kwa hiyo dada huyu anachukua miaka mingi sana bila kupata ndoa, au mwingine ashapata ndoa lakini alivyoachika tu ndio ikawa salam pia, ndoa anaisikia tu redioni. Kwa yote kwa yote tunaenda kusema kwamba siku ya Jumamosi ni bakora ya wachawi na uchawi wao ndiyo itakayoenda kufanya kazi kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Shehe, kabla hujaenda mbali,
Naam.
kuna leo wakati nasikiliza HFM mishale kama saa 4 hivi, saa 4 saa 5, yes, kuliibuka taarifa moja hivi kutoka huko Mikindani.
Asubuhi hiyo.
Kuna mtu alipata mchumba usiku, yalitokea kutokea, lakini akaibuka mwanaume akaenda kwenye nyumba ya mtu anagonga usiku mlango, ngongongongo, karibu nani? Ah, mi fulani bana, samani bana, humu ndani nimemwona binti amenifutia.
Ala.
Ko imekuwaje? Nataka nioe. Ambia ah, ndo usiku. Ambia hata ikiwezekana sasa hivi. Ikawa najiuliza hivi yule binti alikuja kwako, aliwahi kuja kwako nini?
Mashallah. Mimi siwezi nikasema kwamba aliwahi kuja kwangu, siwezi nikasema hilo, lakini nikirudisha tu kumbukumbu nyuma, wiki iliyopita tumetoa ile inaitwa dawaul qumqumia.
Eh, eh, eh,
Dawa inaitwa qumqumia, yani qumqumia habibi kamtanam, simama simama mpenzi, mbona unalala?
mm, ndio,
Sasa waweza ukuta kwamba alipata kuitumia na ikaweza kumnufaisha katika hali za namna hiyo.
eh, maana sio kwa usiku huo.
Sasa ukiona mtu mpaka anakuja usiku, maana yake kakamatwa, kapatikana vizuri.
Eh, ndio,
Na vijana siku hizi imekuwa ni mtihani sana kuoa.
mm,
Kwa hiyo bila kumuomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwao imekuwa ni ngumu sana.
naam,
Sasa mabinti kawa wa namna kama hizi ambazo hawapati waume kuwaoa, si kuzurura na kwenda kujiuza au kufanya hivi, ni kuja kumuomba Mwenyezi Mungu ndio suluhisho.
eh, kumwambia Mungu kwamba mi nahitaji nusura.
Wallahi, na mchumba anapatikana vizuri tu, vizuri kabisa yani. Kama huyu unatoa hadithi yake kwamba saa 4 usiku, subhanallah.
Eh, mtu anagongewa hatari.
Na katika mambo ambayo yanatakiwa kufanyiwa haraka haraka ni ndoa.
Eh,
Yani ikija kutokelezea kwamba mtu anasema mimi nataka kuoa, binti yuko tayari kuolewa na wewe muoaji upo tayari, hakuna lazima ya kuanza kusema basi subiri kidogo mwezi wa 11 sijui mpaka ifike mwezi wa 12 ndo ni
na mm, mm. Au subiri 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 miezi 6 hivi mbele, mbali huko bana,
mbali, kwa sababu hapa katikati unaweza kaja kufanya maajabu na ikawa ni dhima kwenu ninyi.
ikawa tabu tena. Mm.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie kila kheri.
Amin.
Sasa wapatikana wengine kama hao pia, yani waweze
Wa kugongewa saa 4 usiku.
maana yake si kwa shari ati, ni kwa kheri.
Eh.
Kheri imepatikana, na hiyo ni fahari ya baba mama kuona binti yao anatafutwa mpaka usiku.
Mm. Mm.
Mtu anataka hata leo leo sasa hivi nifungisheni ndoa. Hiyo ni fahari nzuri.
Eh. Naam.
Sheikh Mnakani, unapowaona kina mama wanapiga vigeregere, vidole juu na kanga wanapeperusha juu kwa furaha, si kwamba wao ni wenda wazimu Sheikh.
Mm. Eh.
Ile ni furaha ya mama kuona mwanae ameolewa, na kila mzazi anamheshimisha yani.
Eh. Anamuheshimisha, make sio rahisi rahisi tu.
Sio rahisi rahisi, sio jambo rahisi Sheikh.
Mm.
Wanaume wako wangapi ambao hawajaoa? Hebu fikiria kwa nini wewe hujaolewa mpaka hapa.
Na uzuri ni kwamba wanaume tuko wachache afu wanawake wako wengi.
Ala, hiyo takwimu ya kwako au Mnakani?
Sasa ni takwimu ya kitafiti kabisa kwamba idadi ya wanaume duniani ni kidogo tofauti na wanawake.
Kwamba wanaume ni wachache.
Kwao mpaka kufikia hatua wewe mwanamke wamekupointi kwamba wewe unatakiwa uolewe, jiulize wameachwa wangapi hapa.
Wameachwa wangapi? Ya salam.
Eh.
Hiyo nukta yako ya muhimu, jiulize mpaka
Wamepitwa wangapi hapa?
nakuja kukufuata wewe kwamba nataka nikuoe.
Eh.
Jiulize kabla hajaniambia hivi, amewapita wangapi huko mpaka kaja kunikuta mimi.
Mm. Naam.
Manake wewe umekuwa ni mzuri sana kwake yeye huyo kuliko hao wengine wote waliopita huko nyuma.
Huko nyuma. Naam.
Kwa ni jambo la kumshukuru Allah tabaraka wa taala.
Ndio maana yake.
Naam. Sasa biidhnillahi tabaraka wa taala, leo katika darsa letu hili la kuelekea siku ya Ijumaa mosi na siku ya Jumapili, Kwa kutumia fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam na kwa kutumia tunasema shajaratul khurub au bakora ya wachawi na uchawi wao. Leo nitazama sana kwenye upande wa maradhi ya kibaiolojia, kwa matatizo ya kibaiolojia, yani matatizo ambayo ya kisayansi ambayo yanaweza katibika kutumia fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam. Sasa wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi ya kisayansi, hebu nisikilize hapa. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akutangulie kwa idhini yake subhanahu.
Amin.
Kwanza naanza na darsa langu hili kwa kusema kwamba at-takhfid mustawiyati al-cholesterol, kwamba fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kupunguza kiwango kikubwa sana cha mafuta katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu yusaidu al-khurub fi khafd mustawiyati al-cholesterol ad-dara. Hii khurub au fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam ina uwezo mkubwa sana wa kupunguza mustawiyati, mustawa wa koresto ambayo dara, ambayo ni yenye kufanya madhara au yenye kuweza kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu, bisababi muhtawa alali min alalyaf alqabilat lidhubani, kwa sababu ndani ya khurub kuna alyaf, kwamba ni madini, vitamins, protini ndani yake ambazo zinazokabiliana, zinazoweza kuyakabili mafuta ndani ya mwili wako na kuweza kuyayeyusha katika mwili wako na ukabakia mtu uliyekuwa salama kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Kama anna muhtawahu min liljanin walbuli fi nul, asema kama jinsi ndani yake kuna muhtawahu min aljanin, kuna vitu vinavyoitwa aljanin walbuli finul ndani yake ambazo ni madadatul aksidatin qawiya, ambavyo hivyo vitu tunasema ni antibiotic maalum ndani ya mwili wa mwanadamu. Yusahimu fi ta'zizi sihhati jihazi duran, ambayo inafanya kazi ya mzunguko wa damu yako katika mwili wa mwanadamu ukae katika hali iliyokuwa nzuri kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Kwa sababu kama mafuta yatakuwa yamezidi ndani ya mwili wako, maana yake hata ule mzunguko wa damu yako utakuwa ni mdogo sana katika hali za namna hiyo. Na haya yanatokea hivi kwa sababu asharati ba'd ad-darasat ila anna tanawul lub al-khurub, madarasa mbalimbali, tafiti mbalimbali za kitiba kupitia tiba za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matabibu wa kisunna wanasema kwamba asharat baada darasat, masomo mafunzo kadha wa kadha yameweza kutoa ishara ila anna tanawulu lub al-khurub, kutumia hii shajaratul khurub au fimbo ya Mtume Suleimani au ayi muntaj yahtawi alayhi abru al-fam almuddati 6 asabi'i, na au kwa kuweza kutumia hii tunasema al-khurub au fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam katika hali ya namna hiyo, kwa kuweza katika matumizi yake kwa muda wa siku 6 au wiki 6, kad yusahimu fi taqlili nasabati al-cholesterol al-kuli wal-cholesterol sayyi inda al-masabina biirtifa'i al-cholesterol. Asema matumizi ya dawa hii ya fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, kama mwanadamu ataitumia ndani ya limuddati 6 asabi'i, yani ndani ya wiki 6 akaitumia vyema kabisa, kad yusahimu fi taqlili nasabati alcholesterol alkuli, itaenda kupunguza kiwango kikubwa sana cha mafuta katika figo zako. Walcholesterol sayyi'in inda masabina biirtifai alcholesterol, na itaenda kuondosha mafuta mengine ambayo ni mabaya kabisa katika mwili wa mwanadamu, kwa wale ambao tayari waliokwisha wapatwa na tatizo la mafuta katika miili yao na mafuta yakawa yamesheheni ndani ya miili yao. Maana yake ukienda kutumia fimbo ya Mtume Suleimani unaenda kuondosha hali hiyo kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Lakini kwa sharti Kwa kuondosha hii koresto inatakiwa uitumie fimbo ya Mtume Suleimani ndani ya wiki 6 asabi'i, wiki 6.
Wiki 6.
Maana yake hapo ni sawasawa na mwezi mmoja na wiki 2.
Wiki 6 mpaka 7, sio? Na wiki 2. Mm. Kwa maana
Yaani kila kitu kina shuruti zake shekhe.
eh.
Kama jinsi ambavyo unaweza ukapewa tiba fulani na ukaambiwa hii tiba ili iweze kukamilika lazima uitumie ndani ya kipindi fulani.
Mm. Tumia ndani ya kipindi hiki. Eh.
Wapo watu leo hii tiba zao ni za daima. Anakunywa tu dawa tu, dawa tu, kama wale wa kisukari.
Kama wale wa kisukari, kwa sababu wanataka kuingiza insulin mwilini, kwa lazima tu kila baada ya muda fulani unaitia
Wallah. Au kama yule mtu wa HIV lazima aendelee kutumia dawa katika hali ya namna hiyo.
dawa. Eh.
Sasa usije ukaona kwamba nakwambia hii uitumie ndani ya wiki 6, kwa sababu ndani ya mwezi mmoja na wiki 2 ukaja kusema mbona tiba yenyewe inachukua muda mrefu.
Eh.
Ndiyo matibabu yalivyo.
Mm.
Yaani usiwe na ile tiba amshapopo, yani ile kurupu kurupu hapo kwa hapo tayari.
Ndio
Bali tiba inatakiwa uitumie taratibu taratibu mpaka iende kuyeyusha mafuta yote katika mwili wako. Ndani ya mwezi mmoja na wiki 6 umekaa vizuri kabisa kwa idhini yake tabaraka wa taala.
hiyo imekamilika. Ah, nayo wanapaka ile uongo.
Hii ndio hii sasa ni ya kunywa hii.
Ah.
Hii ni ya kunywa. Unakunywa, kula katika uji, kula katika maji moto, katika hali ya namna hiyo unachemsha, kunywa.
Mm.
Na vipo vipimo maalum ambavyo nitakavyoweza kuwaeleza kwa wale watu wenye tatizo la mafuta katika miili yao, mafuta yaliyogandamana katika mioyo yao, mafuta yaliyogandamana katika kuta za mishipa ya kutembezea damu, ya matembezi ya damu, kitendo ambacho kinasababishia watu pressure.
Mm. Ndio.
Pressure ambazo zisizokuwa na sababu yoyote. Kumbe ungeweza kuondosha haya mafuta katika mwili wako, maana yake ungeenda kutibia hata hiyo pressure yako vile vile.
Naam.
Yaani ungeweza kujitibia pressure yako bila wewe kujijua. Unatibia koresto, kumbe ndio unaenda kuondosha pressure kwa idhini yake tabaraka wa taala ndani ya mwezi mmoja na wiki 2.
Pressure. Mm. 2.
Haya ni maajabu Sheikh Mnakani. Lakini pia kitu kingine tunasema munasib lilmaradhi dhaghti dami. Hii nayo inaenda kutibia kitu kingine. Faida nyingine tunasema tunaenda kuondosha dhaghti dami, yani ndo pressure yenyewe ile.
Mm. Naam.
Yani pressure ya kupanda, pressure ya kushuka, yani almuhimu
Unakuta vishipa vya damu vimebanwa kiasi inalazimika damu ipite kwa nguvu na inasababisha hiyo pressure.
hakika, kwa sababu njia ya utembezaji wa damu imeshakuwa ni finyu, na kama njia ishakuwa ni finyu, ule utembea kiwango cha damu kinachotakiwa kurudi baada ya kuwa kimeshasukumwa na moyo kinakuwa ni kidogo.
Naam. Mm. Mm.
Kwa hiyo moyo utalazimika usukume mara mbili zaidi ili kile kiwango kinachorudi kirudi kama kile kinachotakiwa.
Kwa nguvu. Eh. Eh.
Sasa hapo ndipo inapokuwa hatari.
Ndo unapopata maradhi haya ya pressure.
Pressure, moyo mpana, sijui nini, vitu kama hivyo.
Mm. Eh.
Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa kutumia kitabu na sunna tunaenda kupata kheri yake subhanahu wa taala.
Naam. Mm.
Sasa kwa wale ambao wenye pressure sasa tayari wanazo, tunasema al-khurube, mmea huu wa khurube, au tunasema fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, au mimi mwenyewe, mimi kama mimi naita bakora ya wachawi na uchawi wao. Tunasema khali min al-kafin. Kwanza ni mmea ambao umeepukana na kafen.
Mm.
Haiko katika hali ya hali hizo za kafen. Lidha, kwa ajili hiyo, fahuwa munasibu limardhi dhaghti dami, hiyo itapelekea kwamba kwa sababu kafen ni moja ya vitu ambavyo vinavyo unasaba mkubwa wa karibu na tatizo la pressure ya kupanda au pressure ya kushuka katika hali za namna hiyo. Wayahtawi ala nasabatin jayyida min alpotassium, lakini pia ndani ya khurube au fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam kunapatikana kiwango kikubwa cha potassium,
Ndio.
ambayo hii potassium kwa sababu inapatikana ndani ya ule mmea wenyewe wa Mtume Suleimani alayhi salam, tunasema ihda al-anasir al-hamma litazizi sihhati al-qalbi.
Mm.
Sasa hii potassium ni anasiru moja ambayo ni muhimu sana, ni kitu kimoja muhimu sana kabisa litaazizi sihhati alqalbi, kwa kwenda kuamshaamsha, kutengeneza ile amshaamsha, Utendaji kazi wa moyo wa mwanadamu.
Ndio.
Manake mtu ambaye tayari moyo tayari ana pressure, manake ule utendaji kazi wa moyo wake umeshashuka kiwango, na ndio maana pressure yake imekuwa kubwa au imeshuka chini, kwa sababu moyo wake tena haupo katika kama ile mioyo ya watu wenginewe wa kawaida. Sasa unapotumia mmea huu wa fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, maana yake unaenda kufanya taazizi sihhatil qalb, yani kuamsha ile nguvu ya afya ya moyo wako urudie katika hali iliyokuwa nzuri. Maana yake idh yusahimu fi irtifai judran al-aw'iyati ad-damawiyya wa sitaratin ala ad-dhaghti. Idh kipindi hicho utakapotumia hiyo, yusahimu fi irtikhai judran al-aw'iyati ad-damawiyya, itaenda kutengeneza vyema kabisa juduranu, zile kuta za ndani zile. Unajua mshipa, tunaposema mshipa wa kutembeza damu, maana yake ndani kuna ule mrija wake ambao ndio damu inapotembea.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa ule mrija si maana yake pembezoni mwake kuna zile kuta zake yenyewe za ule mrija wenyewe ambao ndio unapitisha damu.
Pembezoni kuna kuta zile. Damu. Mm.
Sasa maana yake mwanachuoni anasema idhi yusahimu fi irtikhai judrani al-aw'iyati damawiya, kitendo hicho kitaenda kufanya kazi ya kusafisha zile takataka zote zilizosheheni katika kuta za mirija ya mishipa ya damu na kwenda kusafisha, na damu ikaweza kutembea kwa usalama.
Mm.
Maana yake damu ikiweza kutembea kwa usalama, ikiwa ni damu inatembea vizuri, damu isiyogandamana, isiyoshikamana na kutembea sambamba na mafuta, damu ambayo sio kwamba imefinywa mirija yake na kutembea kwa udhaifu sana, maana yake moyo wako utarudia kuwa na afya njema na ile afya yake itarudia kuwa katika hali nzuri, katika hali za namna hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo tuna hapa tuchukue nukta hii kwa wale watu wenye tatizo la pressure.
Ndio.
Fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam ndiyo mahala pake.
Naam.
Maana yake sasa, baba yangu, mama yangu, wewe ambaye unalalamika pressure, pressure za kichawi, pressure za mashetani, sijui pressure za vipi, siku ya Jumamosi ni alafu sadaka yake ni ndogo tu, shilingi 10,000 tu shekhe wangu.
Ah, si ndio utaratibu ule ule tunaotumia?
Ni ule ule tu.
Ya Jumatatu tulisikiliza darasa.
Hakika.
Ko tukahifadhi shilingi 2000.
Naam.
Jumanne jana tukasikiliza darasa, tukahifadhi 2000 nyingine, shilingi ngapi hiyo?
4,000 hiyo.
Leo tunasikiliza darasa Jumatano, tunahifadhi 2000, shilingi ngapi?
6,000 hiyo.
Kesho tunasikiliza darasa, tunahifadhi shilingi ngapi?
8,000 hiyo.
Na Ijumaa tunasikiliza darasa na kuhifadhi 2000 nyingine, imetimia.
Imetimia.
Kwa tunakuja pale safi kabisa.
Unaenda unaondosha pressure yako.
Na hii dawa unaweza kuweka oda au haina kuweka oda, wewe unapata tu pale pale.
Unajua oda, napenda sana kuwawekesha oda, lakini tatizo wengine sasa wanachelewa, yani ule muda wao.
Eh. Eh. Mm.
Yani unaona mpaka sasa hivi kuna mafuta yapo ndani huko, yale ya mafuta ya nuru yapo pale ofisini, yani
Eh. Mm. Ndio. Ambayo yamebaki machache.
ambapo wenyewe sasa bado hawaja kuja kufuata.
Hawajaja kufuata.
Sasa hiyo nayo inakuwa ni dhima kubwa kwangu katika hali za namna hiyo.
Mm.
Kwa hiyo sijui nifanyeje shekhe wangu.
Eh.
Wallahi natamani sana watu wapate, lakini pia na hofia vile vile ile dhima vile vile.
Eh.
Kwa hiyo wallah, kwa hiyo zipo pale na kila aliye nani bado zipo pale, na natarajia vile vile wapo wengine wameshakwisha kuwatuma watoto wao waje wachukulie.
Usije ukaulizwa ilikuwaje. Eh. Ndio. Mm. Ndio.
Wapo wengine wameshindwa kuja kuchukua kwa sababu kumbe walikuwa hawajajiandaa hata ile ya usafirishaji pia. Walijua kwamba wallah bado wanasubiri, na hakuna ambaye
Kwa mzigo bado upo unawasubiri. Eh. Atatumia huo mzigo wao.
ataweza kupata tu mzigo wake vizuri tu biidhnillah.
Naam.
Kwa hiyo mimi niseme tu jitahidi, njoo siku ya Jumamosi uje upate dawa hiyo ya fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam. Lakini pia fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam ina maajabu makubwa sana, wiqayati minas sartani, kufanya kinga ya kansa, kinga ya kansa, yani ya saratani.
Mm.
Kwa nini tunasema hivi? Tunasema yusaidu al-khurub bifadl muhtawahu min al-mudadat al-aksida, kwamba hii fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam inaitwa al-khurub, ambayo mimi naita bakora ya wachawi na uchawi wao.
Kwa kuacha kwa kutibia maradhi ya kichawi na kishetani, ukija kwenye maradhi ya kibiolojia ambayo leo ndo nayazungumzia kupitia mmea huu, una uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya kinga katika mwili wa mwanadamu kutokana na saratani, kwa sababu ala muwajahati as-saratanat, kwa kuweza kupatwa na saratani za aina mbalimbali.
Mm. Mm.
Kumbuka kuna saratani ya koo, saratani sijui ya ubongo, saratani ya maini, saratani ya matiti, saratani ya damu, saratani ya ngozi, saratani ya utumbo, sijui saratani ya, yani saratani ziko aina nyingi sana.
Matiti, damu, ngozi. Mm.
Sasa huyu anasema ala muwajahatu as-saratanat, kwa kuweza kujikinga kutokana na tatizo la saratani, yani saratani aina nyingi za saratani unaweza ukajikinga kupitia mmea wa Mtume Suleimani alayhi salam. Anasema wa wiqayati minha, na kujikinga na saratani za aina hizo. Idh wujidat ba'd ad-dirasati anna al-istikhdam al-muntazim lil-khurub qad yusaidu fi wiqayati min sartani ar-ra'wi, kama jinsi ambavyo wanawazuoni wa tiba za sunna wamefanya tafiti za aina mbalimbali. Wujidati ba'd ad-dirasati, yakakutwa baadhi ya darsa ambazo walizoweza kuzifanyia majaribio, anna istikhdama almuntazim lilkhurub, kwa kutumia mpangilio mzuri wa matumizi ya dawa hii ya khurube, ya mmea huu shajaratul khurube au fimbo ya Mtume Suleimani, kad yusaidu fi wiqayati min sartani arrawi, inaweza kuzuia kufanya kinga ya saratani ya rawi ya mapafu,
Naam.
inafanya vizuri tu. Sasa kwa wale ambao wanasumbuliwa na mambo ya saratani, manake hapa ndio mahala pake unakuja kupata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutibia kwa ashabe, kwa mimea, lakini pia unakuja kupata tiba ya Bwana Mtume ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa kutibia kwa mimea, kuondosha tatizo la kansa zote ambazo zinazoweza kuja kupata kwa idhini yake Rahmani. Tunasema sisi bado tupo hapa hapa maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota au barabara ya Kwashone, tupo jirani na Amigo. Na siku ya Jumamosi na Jumapili ndio siku yake maalum ya fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, au shajaratul khurube, au bakora ya wachawi na uchawi wao. Wewe ukifika tunaambia Sheikh Hamis Suleimani, nataka fimbo ya wachawi, bakora ya wachawi na uchawi wao, au naambie nataka fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, au naambie nataka shajaratul khurube, nitakupatia kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Ama kitu kingine kinachoenda kupatikana kwa idhini yake Tabaraka wa Taala kwa kutumia mmea fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, tunasema mukafahatu hashashatul idhami washalal al-atfal. Sema fimbo hii ya Mtume Suleimani alayhi salam ni mukafahatu hashashatul idhami, inaenda kuondosha tatizo la kupasua kwa mifupa, kupasua yani mifupa inayopasua katika mwili wa mwanadamu, washalal atfal, na watoto ile watoto kuwa wanapooza. Wapo watoto ambao wanakuwa wanapooza viungo vyao. Mtoto amezaliwa salama, amefikisha miaka miwili, akapooza miguu yake, akapooza mikono yake, akapooza shingo yake.
Ugonjwa wa polio. Mm.
Unakuta kwamba amepooza pooza tu, yani katika hali ya yani kama stroke zimewakuta watoto.
Mm.
Na wapo watu wa namna hiyo wamepooza kwa maradhi ya kibiolojia, na wapo ambao waliopooza kwa sababu ya uchawi, na wapo ambao waliopooza kwa kuvunjwa vunjwa na mashetani katika hali za namna hiyo. Kule kwetu maeneo ya Tabora kule kuna mashetani fulani wanaitwa visigo.
Ndio.
Mara nyingi sana huwa wanakaga kwenye mito na wanapatikana kwenye mito. Wanasema ajali yao au matatizo yao huwa mtu anayapatia kwenye mito, sehemu za mitoni, ndio
Mm. Kwamba aidha akienda kuogelea anazama kule au
kuteka maji huko, sio kwa maana zama hazami, lakini athari na matatizo na maradhi yake chanzo chake kitaanzia huko huko kwenye mto huko.
mm. Yanaanziaga huko.
Na hata kwa sisi kwetu kule tuna wafugaji wa ng'ombe kwa wingi mashallah, mbuzi na nini.
Mm.
Sasa uweza kukuta mbuzi amejifungua leo akakaa ndani ya wiki moja, yule kale mbuzi kalikuwa ameshaanza kutembea tembea, mara ukakuta hata kusimama hakawezi, miguu yake imevunjika vunjika na nini.
Mm. Mm.
Wanasema visigo hao.
Aise.
Sasa sijajua kwa huku nao kama kuna shida za namna hiyo.
Kuna huyo kisigo.
Ndio maana tunasema fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, au fimbo ya wachawi na uchawi wao, au fimbo ya mashetani na ushetani wao, tunaenda kuipata siku ya Jumamosi na Jumapili kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa hii kupasua kwa mifupa na ile watoto kupatwa na stroke, tunasema yusaidu hamdi alghali fi alkhurube fi wiqayati min mard alshalal lilatfali wa ilaji. Tunasema ndani ya mmea huu wa fimbo ya Mtume Suleimani kuna asidi maalum, tena asidi yake ni aghali mno, ambayo inatumika fi wiqayat min mardhi shalali al-atfali, inaenda kufanya kinga ya maradhi ya stroke kwa watoto wadogo, wa ilaji, lakini pia kwenda kuwatibia kabisa wale watoto wadogo kutibika kabisa na kupona. Sasa na hapa pia nitumie nukta hii kwa wale wa mama ambao wana watoto wao wapo majumbani mwao kule. Wapo baadhi ambao walikwisha fika kituoni kwangu pale nyumba ya tiba na dua, na nikawasaidia na wakapata dawa na mpaka sasa wanaendelea kutumia, ingawa wakati huo walipokuja haya hii khurube, fimbo ya Suleimani, nilikuwa nipo katika mchakato wa kuileta ndani ya mji wa Mtwara. Kwa hiyo sasa nayo imefika, waje waipate biidhnillahi tabaraka wa taala, watoto wao waendelee na makuzi yaliyokuwa mazuri kwa idhini yake subhanahu. Kwa hiyo inaenda kuwatibia. Wayusabibu alghina alhurube bilfosfor, na hii mtoto huyo wanapotumia hii fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, itaenda kuwatajirisha hawa watoto, wataenda kupata utajiri wa nini? Bilfosfura, kwa kupata fosfora ndani ya mifupa yao na ndani ya miili yao, wal calcium na calcium nzuri ndani ya miili yao. Fa innahu qad yusaidu fi mukafahati mardh hashashatu al'adhami, kwa sababu kupatikana fosfora na kupatikana calcium inaenda kufanya utendaji mzuri sana na uondoshaji wa ile kupasua kwa mifupa katika miili ya wanadamu. Na tatizo hili la mifupa linawakuta sana akina mama na akina baba ambao wako katika marhalatu sheikhukha, yani katika ile eneo la uzee, ukongwe ule, kuanzia miaka 40, 50, 60, 70, wanasumbuliwa sana na mifupa, wanasumbuliwa sana na magoti. Na hapa ndipo mahala pake kwa kutumia fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kwenda kuondosha hali hiyo. Bado tunapatikana hapa Ligula B, barabara ya Runyota, ni hapa hapa Mtwara mjini, au barabara ya Kwashone. Njoo ujipatie fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam ambayo itaenda kutibia matatizo yote ya mifupa. Baba yangu, mama yangu, ondoa shaka kabisa na utarudi kusimama na kukimbia vizuri kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na wale watoto ambao walisumbuliwa na mambo ya hayo tulieleza ya kupooza, basi biidhnillahi tabaraka wa taala waje wapate fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam. Lakini kitu kingine, fimbo ya Mtume Suleimani inafanya kazi hii, tunasema tanzim mustawiyati as-sukari fi dami, inaenda kutengeneza kiwango cha uzani sawa wa sukari katika mwili, katika damu ya mwanadamu. Akina baba ambao wanasumbuliwa na sukari, akina mama ambao wanasumbuliwa na sukari, fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam au shajaratul khurube kwa jina lake, ina uwezo mkubwa wa kutengeneza kiwango sawa kinachotakiwa katika mwili wako, sukari isiyozidi na wala sukari isiyoshuka katika hali hiyo. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema yahtawi alkhurub ala alyafi ghidhaiya alqabilati lidhubani tusahimun fi tanzimi mustawiyati as-sukari fi dami, kwa sababu ndani ya khurube yahtawi alkhurube, hii khurube yenyewe ambayo ndio fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam ina vitu hivi, ala alyafi alghidhaiya, ina yale vile tunasema chakula lishe au tiba lishe ndani yake, ambayo ni qabilat lithubani, ambayo yenyewe ina uwezo mkubwa wa kukabiliana na sukari na kuiyeyusha sukari katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo tusahimu fi tanzimi mustawiyati sukari fi dami, na itaenda kutengeneza tanzimi, yani ule mpangilio mzuri na mustawa uzani uliokuwa mzuri, kipimo sawa cha sukari katika damu yako. Wa min huna faqad yakunu alkhurub shuruban mathaliya, nasema kwa hili Kwa wataalamu tokea enzi na enzi wameonyesha kwamba khurube au fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam imekuwa ikipigiwa mfano sana sana kwa watu wenye kuugua matatizo ya sukari, kwamba inapigiwa mfano kwamba yenyewe ni mmoja ya mmea ambao ni shupavu sana kwa kuondosha na kufanya sukari iwe katika kipimo kilicho halisi katika mwili wako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Katika maradhi ya sukari, muraati nasabati sukari alaliya allati yahtawiha alkhurube, na hata hivyo inaenda kufanya muraati, yani ulinzi, yani ni ulinzi ambao wa nasabati sukari, wa kipimo cha sukari katika mwili wako kisiweze kuzidi sana na wala kisiweze kushuka sana. Kwa hiyo mmea maana yake unaenda kufanya kuwa ni mlinzi wa mwili wako, kuilinda sukari isipande, kuilinda sukari isishuke kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala.
Halo,
Hello.
habari yako?
Safi, habari za huko?
Salama, tunazungumza na nani?
Nazungumza na Kamisi Umani maarufu Sema.
Aha, karibu sana.
Asante. Mimi nauliza hivi,
Eh,
na homa ya miguu mcharanga,
ndio.
halafu na huo ni mshipa labda unanisumbua, unanifungia sana.
Tezi dume.
Laisa hata kwenye utovu hapo na unasoma vile vile henia. Sasa hapo nataka nikija huko hizo dawa unaweza zikapatikana zikatibu.
Ah, basi tumsikilize Sheikh.
Asante.
Karibu Sheikh.
Anasema tatizo la burustata, mardul burustata ambao wanaita prostate,
Eh, eh, mm.
kwamba hii na miguu ambayo ndio ile tumetoka kuisema hapa, inaitwa hashashatul idhame, yani miguu ambayo yenye kupasua mifupa, ganzi, labda tuseme hata hivyo alwakhsi na mambo mengine mengi sana.
Na miguu kwa ujumla wake. Mm, mm,
Tunasema mmea wa shajaratul khurub, mmea huu wa khurub kwa jina lake, au tunasema fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, kwa sababu mmea huu ndio aliutumia mtume huyu Suleimani.
mm. Eh, ndio.
Tunasema ina uwezo mkubwa wa kuweza kuyatibia hayo anayosema. Almuhimu aje aipate, halafu nitampa maelekezo mimi mwenyewe, aje nitampa maelekezo kwamba hii kwa tezi dume katumie hivi, na hii kwa ajili ya miguu yako nenda katumie kwa namna hii inshallah.
Mm, mm. Halo,
Sasa
salama, tunazungumza na nani?
naongea na Katumani Chipula kutokea Makute Newala.
Kutoka Makukwe Newala. Karibu.
Asante. Mimi dokta, nina swali kidogo kwako.
Ndio.
Naam.
Swali langu, na mke wangu anasumbua kwamba kila akila ugali wa muhogo anajisikia maumivu ya tumbo, hata sijajua ni tatizo ni nini.
Ah, tatizo ni hilo tu eh?
Eh,
Au kuna kingine?
tatizo ni hilo.
Ah, basi tumsikilize Sheikh.
Haina shida.
Karibu Sheikh.
Naam, halafu hizi
Mtu anapiga ugali wa muhogo tumbo.
Na hii kesi anayozungumza yeye ni kesi nyingi sana ambazo unazozipata, na hasa kwa kina mama, kwamba akila kishiba tu basi na tumbo linaanza hapo kumuuma.
Mm. Eh, eh, ndio.
Kwa hiyo mimi niseme kwanza aende hospitalini kwanza akafanye checking.
Mm.
Lakini ikiwa inaonekana kwamba tatizo hilo si la kihospitali, basi aje itaweza kumpa ushauri mzuri na namna gani ya kuweza kulitatua hilo.
Ah, asante sana. Nyingine hii hapa. Hello. Habari? Salama. Tunazungumza na nani? Nani? Mustafa, karibu.
Okay, yani na shida ni kwamba
Mm.
mimi nimekaa sehemu hivi
Una?
nasikia maumivu ya
Ah, I say Sheikh Mustafa sikusikii. Hello.
hapo.
Mm.
Bwana,
Ah, niambie una shida gani?
na shida ni kwamba nikikaa sehemu hivi yani nasikia kwamba ganzi.
Ah, ganzi. Okay, basi tumsikilize Sheikh. Ah, Sheikh, karibu.
Anasema akikaa mahala anajisikia ganzi.
Eh.
Sasa ganzi ina mambo mengi. Kwanza kuna ganzi kwa sababu ya mafuta, ndio yale tulitoka kuyazungumza kwenye somo letu.
Mm. Yanasababisha mm.
Inasababishwa ganzi, yani mafuta yaliyosheheni katika mishipa ya damu Inaweza kusababisha ganzi katika viungo vyako, kwa sababu vile viungo vyenyewe vinatarajia kupata damu ya kutosha. Sasa kama kile kiungo kama hakipati damu ya kutosha, maana yake kinachoenda kutokea ni ganzi.
Mm. Mm.
Lakini kitu kingine ambacho tunaweza kusema kwamba kinachosababisha ganzi ni ile hali ya tunaita urqun nasa au arqun nasa.
Mm. Naam. Eh.
Tunasema ni ule mshipa wa fahamu mrefu katika mwili wa mwanadamu, nao pia unaweza kusababisha ganzi. Almuhimu ni kwamba angekuja tukaonana na mimi nikapata kumhoji namna gani ganzi yake ni ya namna gani, ni ya mshipa wa fahamu au ni ya tatizo ya mafuta ya elhem ndani yake, niweze kumsaidia kwa namna gani kwa idhini yake subhanahu inshallah.
Ndio. Mm. Ndivyo ambavyo anamaliza. Niseme tu asante sana. Naitwa Rajab Nakane. Usiku uwe mwema kwako.